Si mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus, leo moja kwa moja naenda kukuletea habari za kumuhusu Jean Baleke, yeye na mgogoro wake dhidi ya Yanga na Gamondi kuna kumfanya asicheze. Basi moja kwa moja Gamondi ametoa sababu zake ambazo zinapelekea Baleke asipangwe katika kikosi cha kwanza. Kabla kuendelea, nikushukuru kwa kuendelea kuonyesha sapoti yako katika channel yetu hii ya Burudani Plus, na pia wewe kama ni mgeni kwenye familia hii ya Burudani Plus na ndo mara yako ya kwanza kabisa kuja kwenye channel hii, basi moja kwa moja nikukumbushe kusubscribe. Hapo chini kwenye description chini kuna maneno yameandikwa subscribe, bonyeza subscribe, basi moja kwa moja utakuwa wa kwanza kupata notification zote kuhusu michezo na burudani inayotokea ndani na nje ya Tanzania. Basi moja kwa moja nikurudishe kwenye habari yetu kumhusu Baleke, huku tusikilize sababu ambazo amezitoa Miguel Gamondi. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amemaliza utata na kutoa sababu zinazomfanya mshambuliaji mpya Jean Baleke aliibua maswali mengi kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo kwa kutoonekana uwanjani. Gamondi alisema hatua zinafanyika kwa sasa za kumboresha ambazo zimeanza muda mrefu, kwani kwanza alikuwa wanampambania apungue kidogo uzito, jambo linaloendelea vizuri kwa sasa kwa kuwa alikuwa mzito kiasi cha kushindwa kuendana na kasi ya benchi la ufundi, ndio maana wenzake wanaendelea kukipiga. Baleke yuko na programu maalum ili kumwongezea wepesi wa kufanya maamuzi akiwa karibu na lango na kufunga zaidi ya alivyozoeleka. Pia mjue kabisa Baleke ni mahiri zaidi kwa kufunga mabao ya kichwa kuliko miguu, ndio maana.